Nashindwa, I love you nashindwa, I love you nashindwa. Oh na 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 neno I love you nashindwa, I love you nashindwa, I love you nashindwa. Oh na na na. Sara nakupenda mi, kuongea nashindwa. Sara nakupenda mi, kuongea nashindwa. Sara nakupenda mi, kuongea nashindwa. Sara nakupenda mi, kuongea nashindwa.
Mr. Big Brown now. Yeah. Sara nampenda ila kuongea ndo nashindwa. Mimi nawaza sana, ipo siku nitamwambia. Wanangu akaniambia, yeah, fanya kwa vitendo. Nikasema poa, nitafanya kwa malengo. Yeah, I don't care Sara, mimi nampenda ila siku zote mimi nilishindwa kusema. Yeah, I don't care Sara, mimi nampenda ila siku zote mimi nilishindwa kusema. I'm sorry Migos.
Yo, Sam Yankiri. Yo, minazani kwamba mimi ni mjinga sana kwa maana nilikuwa nampenda na sina jinsi ya kusema. Minazani kwamba mimi ni mjinga sana kwa maana wakati atongozwa na mimi hapo naona. Minazani kwamba mimi ni mjinga sana maana kila kipita na jama hapo minaona. Minazani kwamba sina lote la kusema, ndo maana kila napomona minakaushia tu.
Sara we, nakupenda we, kuongea mimi nashindwa. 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 Sara nakupenda mi, nakupenda sana, kuongea nashindwa. Nimekuwa bubu. Sara nakupenda mi, ila sijelewi. Kuongea nashindwa. Najiona mjinga. Sara nakupenda mi, nimekuwa bubu. Kuongea nashindwa. Mimi nashindwa mimi. Sara nakupenda mi, kuongea nashindwa. Moyo, moyo nampendaga sana, moyo, moyo nampendaga sana Sara. Yo, because Africa Fashion, Manager Chidi, then it's a classic controller, controller, controller.
Yeah, kama kipindi ndo hichi ambacho tunacho hapa kwa siku ya leo. So kaeni chonjo kusikiliza big story kutoka kwa wasanii wetu ambao tupo nao hapa, watakwenda kujitambulisha kwa majina na mengine yanafuata. Laza vipi?
Fresh tu.
Kwema?
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani? Labda ndugu zetu wa Ngendo TV waweze kufahamu.
Ya, kwa majina naitwa Devi.
Yeah.
Na yani ndio jina langu la nililopangwa na wazazi.
Ndio.
Jina langu la kujitapa kwenye mziki naitwa DMC Boy.
Demsi Boy.
Yeah.
Okay, ni kitu amazing sana tunaye Demsi Boy na Devi. Okay, kwa blaza zangu hapa, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Kwema.
Yeah, labda huko ulipoacha wakoje?
Hao wako wazima.
Hawajambo kabisa.
Wajambo.
Yeah, hususa unaitwa nani kwenye majina yako?
Majina yangu naitwa Bita.
Yeah.
Na
Bitatu ndo jina ambalo uliopewa na wazazi au ni jina lako la kazi?
ni jina yangu niliyopewa na wazazi, na kumziki naitwa natumia jina hiyo hiyo.
Ndio. Bita. Okay, labda mpaka sasa toka umeanza kufanya kazi zako, ni kazi gani ambayo umeshaifanya na ambao watu wakisema wakiingia hata kwenye YouTube channel zako wanaipata?
Nishatumika kazi sana sana, na sana sana ni vile tu kumaelewano ya.
Yeah. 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 Kwa mtu anaweza kuonaje video yako?
Video yangu kuona video ni kawaida, lakini ni kitu simple tu kawaida na ni kujituma kivile.
Yeah. Kwa ushaposti nyimbo yako au bado?
Muziki yangu bado kuiposti ile ya Sara bado, kuona kulikuwa matatizo kidogo kidogo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Labda matatizo yapi ambayo yalikuwepo sababu mpaka sasa hujaposti video?
Matatizo ni hayo, maana bosi tulikuwa naye tulipokwenda kutoa hiyo ngoma tukamwambia tuiposti, lakini akatuletea maneno mengine yenye haieleweki kivile.
Yeah. Yeah.
Kwa toka bosi alivyokuletea maneno ambayo hayaeleweki ndio ikasababisha nyewe kutokuposti ngoma.
Yeah.
Kwa sasa hivi mkipata bosi ambaye yuko vizuri anawamanage na anafanya kila kitu ambacho mnachokitaka, nyie mpo tayari kufanya kazi.
Ndio, tunaweza kutumika.
Kwa hiyo kiufupi labda management ndio mmekosa.
Yeah.
Okay, labda kwa ndugu yangu sijui wewe kwako inachukuliaje situation kama na hiyo.
Yaani situation kama hiyo kufatana na management gisi ipo, ni kweli kufatana na management kweli amezingua sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kufatana na makauli tulivyopitishana naye.
Yeah.
Sisi tulimwambiaga bosi, muda wa muziki umeenea kwenda kushuti. Majibu alitoaga, tushitiki muziki bila Queen. Majibu alitoaga ndio ilitufikisha sisi wote tukachana naye kabisa.
Kwa mpaka sasa hivi mnajibeba nyinyi kama nyinyi.
Ndio kabisa.
Kwa mtu yote akija kujitolea kuwachukua kufanya na nyinyi kazi mpo ready.
Tupo yani kawaida tu.
Yeah.
Yaani akikuja tunamkubali kama gisi yupo, akikubali kutoa kazi na sisi tunaendelea kama naye hivyo.
Okay, labda hususa kwa nyinyi wewe ni changamoto ipi ambayo ushakutana nayo kwenye kazi yako ya muziki?
Changamoto shakutana nayo ni changamoto tu moja tu.
Yeah. Yeah.
Kufatana na zoezi ya mziki.
Yeah.
Ndio kuna changamoto hapo kwa kupiga zoezi, kama ni biti fulani tunayoandalia, ni biti kama sana sana, kama ni biti kali tunaandalia ile changamoto ya maneno ile ndio inayotusumbua.
Yeah.
Kama mziki ya Sara hii.
Yeah.
Hii mziki ya Sara tuifaga zoezi baada ya wiki mbili, tunapiga zoezi juu kufatana na maneno ile kuundaunda maneno, kuchukua maneno kwenye mziki ya huyu, kuchukua maneno kwenye mziki ya huyu, ikakuwa mziki pamoja, tukaenda ripua kama namna hiyo.
Yeah, kwa hiyo mkaripua kitu karipuka kweli. Na mpaka sasa labda kwa nini nyimbo ya Sara haijatrendi sana na ni nyimbo nzuri?
Kwa sasa kufatana na nyimbo ya Sara kama ya trendi ni kufatana na kitu ketu tulikuwa hatujakipangia mipango.
Yeah. Yeah.
Juu tunaweza tukasema tunatoa mziki leo, kesho tunaenda shoot. Lazima kwa tuichunge ili zilikuwa kama miziki karibia 4 kama ngapi hivyo ndio tunaposti mtandaoni kwenye YouTube, Instagram, nani, Facebook wapi tunaposti mziki kama hiyo.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa kufatana na kisi kwa kuposti ndio tunatafuta kisi tutaposti juu kufatana gisi tulishuti Queen akuonekana. Sasa tunaona ni bora tutairudilia kwanza kuishuti mara pili juu ile tutaivuta tuirudilie kushuti mara pili juu kufatana na gisi Queen hajakuwa bado alikuwako hajapatikana.
Yeah. Mhm.
Sasa kama Queen alikuwa bado hajapatikana, ndio tulikuwa tunapanga mipango ya kushuti hii wiki au wiki nyingine hapo, tushuti mziki vizuri kama kawaida. Sisi tunashuti, tunakuwa tunashuti tumalize kisha tuposti sasa mtandaoni.
Yeah. Okay, labda kwa ndugu yangu hapa ni yapi mazuri ambayo umekutana nayo kwenye kazi yako ya muziki?
Mazuri, kuna mazuri na mabaya.
Yeah.
Ya, maana kiseme mimi mwenyewe changamoto nipitia sana. Na changamoto ni upi sasa? Mimi kama mimi napenda mziki.
Ndio.
Lakini kujituma najituma kupata mabosi wa kuongoza, wa kutupatia support ndio tunashindwa.
Ndio. Yeah.
Lakini masuala ya muziki tunaweza na naiweza zaidi.
Kwa labda hususan kupata mabosi ndio kitu ambacho kinakupa changamoto kubwa sana ambayo inasababisha hata kwenye kazi ya muziki inakuwa inaonekana labda umelala.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ni kipi ambacho kinatakiwa kisahihishwe hapo?
Kiko hapo ni mabosi tuwapate na kazi iendelee zaidi, ndio kenye kinapenda mimi kituendelee.
Unapenda upate bosi ili usahihishe kazi yako na ufanye kazi ambayo iko amazing sana.
Ndio.
Okay, labda hapa kwa hapa kwetu kambini Nyarugusu ni msanii yupi ambaye anaweza kutoka wewe mwingine yupi anaweza?
Sidhani siwezi fahamu maana changamoto ni mengi ku upande wangu mimi nao waona ni wengi sana wapenda na naona jinsi wanavyoendelea yani.
Yeah. Labda kazi zao ni yupi ambaye unaonaga akipiga nyimbo unasema kweli jamaa anapiga nyimbo ambazo ziko fresh?
Na kwa upande wangu ninaanza kusia kidogo Nyago maana najua sana na nikiangalia jinsi anavyoelekea viko vizuri na nikiona jinsi anavyotoa machangamoto vizuri na mimi hiyo kitu nakikubali sana.
Ndio. Yeah. Kwa neno moja ambalo lilitolewa kwa Nyagomeni labda kusema Bembe to the world. Ya, lile neno unalichukuliaje wewe kama wewe?
Hapo mimi nilikaa chini nikafikiria hiyo neno bado sijipata jibu, unaona?
Ndio. Yeah.
Na ningaliki nifikiria zaidi nifikirie jinsi naanza tumika hapo ila na sisi tuelewe maana ile neno.
Yeah. Yani bado hujapata muhafaka kuelewa ni anamaanisha nini na ni kitu gani ambacho alikuwa amelenga, bado hujaelewa.
Sijaelewa kabisa.
Labda kwa wewe ndugu yangu na wewe unatuambiaje?
Na kwenye mziki ya Nyago yeye alisema hivyo maneno hayo. Nifanye kifikiria naona sasa vile anatuimarisha sio Wabembe.
Ndio.
Anatuimarisha kama tuendelee kimziki manake.
Kwa mpige nyimbo za asili au inakuwaje?
Nyimbo za asili kawaida kupiga, labda tufuatilie kwa kama yeye. Tufuatilie kama yeye anapiga muziki zake kwanza.
Kwa hiyo unaona na wewe ni njia yako fupi ya kumfuatilia yeye ili na ujue.
Njia yangu fupi kumfuatilia yeye ni kufuatana na gisi yupo, kufuatana na gisi yeye yupo, kufuatana na vitu yeye anavyofanya, ndio mimi naanza kufuatilia ile kidogo kidogo kwanza.
Yeah. Okay.
Kufuatilia ile kidogo kidogo, kuangalia kama na mimi naweza nikapasua kwa niaba kiupande wake kwanza. Gisi na kuaga. Na mimi naweza kupasua kwa kiupande wake, labda anaweza kafaa kitu na mimi nikakifuata kama kile kile alivyokifata, kama hii muziki ya Bilombe. Kuna sehemu pale pe niliangaliaga vizuri, niko na neno nilibia pale kule maneno kule muziki yake.
Ndio.
Nikaweka kwa muziki tu tulirekodi baada ya hii wiki tu inaisha pa. Bado hatujaleta, ingali studio inatengenezewa.
Ndio.
Ndio hivyo.
Okay, labda kuna Dogo Folo na Bita, unamkubali nani?
Kati ya Dogo Folo na Bita, ni bora tu mkwali Bita.
Yeah.
Juu Bita na muamini sana kikazi yake ya msanii.
Labda ni kwa nini hujamwamini Dogo Folo?
Folo kwa kumwamini siwezi nikamwamini juu anatukana wenzake wasanii na kuwaibisha wenzake wasanii na kujibisha kwanza yeye mwenyewe.
Na anajiaibisha kinamna gani? Labda kwenye misingi ipi ambayo wewe unaona anajiaibisha?
Kia kwanza msanii kama msanii, cha kwanza Folo hajajua sanaa ya msanii.
Yeah.
Hajajua sanaa ya msanii, na angelikuwa anajua sanaa ya msanii, hangekuwa anatukana mwenzake. Kama muziki ya ni muziki hapa amemtukana Nyago sana kabisa. Hii ya DK.
Yeah.
Tulifuatiliaga vizuri tukana Folo amtukana Nyago, lakini fuatana na gisi Folo alimtukana Nyago na Nyago naye akarudishia maneno kwa kumtukana Folo. Juu ya nini? Folo ndo alianzisha ile kisa kumtukana Nyago. Kama hivyo.
Kwa hiyo uliona ndo sababu yeye Folo kujiaibisha.
Ehe, kama kujaibisha hivyo, yani msanii kama msanii basi wafuatilia kama wasanii wa Tanzania. Utakuta kama vile Konde Boy na Simba wanatupiana matusi sasa, wanapenda sasa wafuatilie nao kama hivyo. Sasa hapo inapaswa kwa wasanii kama hao wasanii wa kambini. Wewe waimbe kama nyimbo zinazofuatwa kama nyimbo za kambini, imba kama nyimbo za kambini kama hivyo. Sio ndio wimbo sasa vile aimbe DK nani Nyago na aimbe Bilombe. Yaani hapo batukanana kisiasa mtu bila kujua kama hivyo.
Mbona Wizgenge yupo pale kwenye kazi yake, labda na Wizgenge naye unamuongeleaje?
Wizgenge pale naweza nikamkubali.
Yeah.
Wizgenge naweza nikamkubali juu kwa niaba anaimba maneno yake inafuatilia kama sawa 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 kisa anavyoimba mwenyewe.
Kwani yeye hatukani au?
Yeye kutukana anatukana kidogo, sio ile ya kutukana ile sana kama ile ya Folo na Nyago anatukanana sana. Yani kuna zingine miziki baadhi ya watu ile kusikia ile miziki ani Nyago naimba achana naye au si Folo achana naye. Ni zile miziki za nani mara utakuta ni zile miziki za Jackson, juu Jackson siku hizi ndo anapenda Ekonda sana.
Yeah.
Utakuta ba Folo tena wanaanza shushwa tena chini sana sana.
Kwa sasa hivi Ekonda ina power kuzidi nyimbo ambazo ilitangulia.
Ehe, Ekonda na pasa juu Ekonda kumchiriko inaweza kapigwa. Sasa ya Folo inaweza kapigwa zima saa dakika dakika tu. Ingine lakini Ekonda inaweza ikaendelea kupigwa. Juu kufuatana na gisi waliimba muziki ya Kibembe sana sana.
Labda kwa ndugu yangu Mr. Bita, labda wewe unatuchukuliaje na unaweza ukatuambiaje kuhusiana na mambo ambayo ndugu yetu ametoka kuongea kwa muda huu?
Yeah, hapo nikigusia kidogo, nikiangalia mambo yanayoongea kwa upande wangu mimi naona ni kitu kizuri kwa upande mambo ya asili.
Yeah. Ndio.
Mambo ya asili, miziki ya asili inahitajika sana kwa familia na watu walioongea seme hii mziki tukipiga kumchiriko ni kitu kinyewe wanagundua hiki kitu ni kizuri na kinapendeza pia.
Yeah. Yeah, na labda kwako Bita, kama Bita, nikikutazama hapa najua mwamba umeua sana, umeupiga mwingi sana, labda ukivaa wewe labda ni thamani ya shilingi ngapi unayovaa?
Nikivaa swela nyingi ni 50,000 au 40,000.
Ndio thamani yako ya vitu ambavyo unaweza kuvaa. Ya, na labda kwa ndugu zetu ambao wanaweza kutaka kupiga ngoma na Bita na ndugu yako hapa, labda wanaweza kawapata kwa kupitia njia gani ili aweze kufanya collab na nyie?
Kupata njia kupiga na mimi ni kawaida, ni maelewano.
Yeah. Ndio.
Na niko na watu wenye tunaoelewana nao na kuko wenyewe hatuelewani nao.
Ndio.
Yeah.
Ya, na labda sasa mtu akitaka kukupata labda hajui njia gani ya kukupata, inatakiwa afanyeje ili akupate?
Hata kupata namba yangu ya simu.
Na labda namba yako ya simu unaweza ukatutajia hapa ili ndugu zetu wawe nayo.
Kiukweli naweza kufahamu, lakini kuikariri sasa ndio vigumu sasa.
Haujaikariri. Kwa labda unaishi maeneo gani, hata nyumbani, address ya nyumbani, mtu akikutafuta afike basi nyumbani.
Naishi hapo matenti 2 kwa 3 ndio hapo nyumbani hapo hivyo.
Yeah. Labda village umetuambia plot na class. Class A, yeah. Sasa labda tungetaka tujue na plot na ni class yenyewe. Umetuambia tu sehemu ambazo anwani, yani hujatuambia plot na ni class.
Klesi yenyewe 2 kwa 3 kwa 4, maana ndio pale vile.
Mtaa sasa.
Mtaani hapo pembeni ya, yaani tukifika shule ni pale masomo pesifo na shule nyumbani pale.
Yeah. Ndo village gani?
Village yenyewe ni zone ya 11 yani.
Ndo village.
Ndio najua hiyo.
Okay, labda ndugu zetu wapenzi wafuatiliaji wa Ngendo TV, ni tumefikia hitimisho, labda tunaweza kupata neno moja au mbili kutoka kwa ndugu zetu ambao tuko nao hapa kwenye kamera zetu za Ngendo TV. Labda neno moja kwa mashabiki zangu na mashabiki zako sana ambao wanakufuatilia kila siku kwenye channel zetu za Ngendo TV.
Hapo kinazoongea pale ni tunashukuru sana na tunaendelea vizuri na Mungu atujalie tuendelee vizuri.
Yeah. Okay, asante sana labda kwako ndugu yangu.
Kwangu kwa neno kwa washabiki ni kuendelea kufuatilia tu na kupiga linki vizuri na kuendelea kwa kupambana juu ya
Ndio. Yeah. Yeah.
kuwaendeleza wakaka zetu na madada zetu juu wajue maana ya mziki vizuri. Kena naweza nikashauria ndugu zangu wanajamii ya kwamba kuwa mziki ni sanaa, mziki sio ile unaimba imba tu.
Yeah. Ndio.
Ndio hivyo. Yaani usio unaingia kwenye mziki tu unajua tu nitaimba mziki ni hivi, mziki ni sanaa. Sanaa ya msanii na kwanza sanaa tano tu za mziki. Yaani endelee kuzifuatilia kwanza hizo sanaa ndio atajua kuingia kwenye mziki vizuri.
Okay, asante sana ndugu zangu wapenzi ambao tumekwenda kuhitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo tukiwa na Ngendo TV. Okay, bado tunazidi kupambana. Ngendo TV ni yetu sote. So big up sana, share up sana. Msikose kusubscribe channel ya Ngendo TV, kulike, kushare ili muwe wa kwanza kupata video zetu zinazotoka siku baada ya siku. Asante. Sanam ni Mr. Official Lorenzo Mnyama, nao tulikuwa kwenye kipindi chetu hichi cha hitimisho, tumefikia mwisho mpaka sasa. La kwa ndugu zetu ambao mnazidi kutufuatilia, tunaomba msichoke kutufuatilia. Yeah, msisahau kusubscribe channel ya Ngendo TV ili muwe wa kwanza kupata video zetu zinazotoka siku baada ya siku. Asante sana. Nyuma kamera yupo Kazaidi Creative.